Mswada huu wa mwaka wa 2024 ukiwa umerudishwa bungeni, rais amependekeza rafu ya marekebisho ya mswada ambayo wabunge watapaswa kuzingatia. Bunge linaweza kurekebisha mswada huo kwa kuzingatia kutoridhishwa na rais au kupitisha mara ya pili bila kufanyia marekebisho.
Mi naona huyu jamaa anaitwa Ruto anatubeba ufala juu kama alikuwa anataka watu wasiende maandamano leo, ndio maana alisema hatapitisha hii bill. Lakini bado nimeona kuna wengine majenzi wenzetu walienda huko Nairobi kugoma. Hata akisema tusigome, bado tutagoma, na hii finance bill haiwezi pita. Hata ikipita tutamtoa sasa akue, tutamtoa akue yeye hayuko kwa president, tutaenda tumtoe akue, tuweke president mwingine.
Baadhi ya mapendekezo ya kodi ambayo awali yaliletwa katika mswada huo ni pamoja na asilimia 16 ya kodi ya ongezeko la thamani ya mkate, ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya mboga, VAT kwenye usafirishaji wa sukari, asilimia 2.5 ya ushuru wa magari na ushuru wa eco kwa bidhaa zinazotengenezwa nchini.
Kulingana na msaada yenye ilikuwa ya budget, hivyo kusema ukweli, hapo kukataa si ati ni kusaidia, kwa sababu inatakana kama ni kusaidia, inafaa kwanza angalie kwanza kazi, sababu sasa vijana wengi hawana kazi, ndio wamesoma wako sawa na lakini kazi ndio hakuna. Sasa hizo kazi ndio inafaa ziangaliwe kwanza, na kazi zenyewe zitafunguliwa aje? Yeye sasa kama president atafute pesa kama vile alipewa pesa, alafu afungue makampuni zenye zimelala, kama makampuni kama zile za Eldoret. Za Eldoret zenye zimefungwa kama tuseme Kiniti, Raymond, hizo kampuni zinabebanga watu wengi, na zingine hizi kampuni za Western za miwa hizo za BAT hizo zingelikuwa vizuri kama angefunguliwa, afungue hizo ndio watu vijana wapate kazi, ndio mambo ya migomo ishi hiyo. Sasa hata hiyo si suluhisho. Suluhisho ni vijana wapate kazi, lakini hiyo budget inafaa apeleke mahali penye huwa watu watajadiliana, na tena wapeleke kwa raia, sio kwa bunge. Kwa bunge sasa hao wanaweza pitisha chochote chenye kiko na lakini wa raia ndio wanaisoma, walete kwa raia wasome na tena wafafanue.
Iwapo bunge litazingatia kutoridhishwa kwa rais, linaweza kuipitisha mara ya pili bila marekebisho au marekebisho ambayo hayatoshelezi kutoridhishwa kwake kikamilifu.
Mi kwa maoni yangu Ruto ni mtu muongo sana na mi simuamini. Hiyo maneno yake ni kama ya uongo tu. Kwa finance bill naona hiyo sign, ata sign hiyo.
Uamuzi wa rais wa kutotia sahihi kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 unajiri huku mashirika mbalimbali yakitaka asikize matakwa ya Wakenya. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Judith Mumbua.